Angalia sasa. Wacha tumkaribishe dada yake sasa, umwone dada yake. Na dada yake tunamkaribisha na rekodi moja kutoka kule Kongo, rekodi moja kama hiki. Weka macho sasa. Haya, weka macho sasa. Hapa sasa utaweza cheka mpaka meno lako litokwe na jasho. Haya. Wacha tumkaribishe sasa dada yake, muone na macho dada yake jinsi alivyo, manake ni siku njema kabisa. Na wakati tunamkaribisha dada yake, naona wengi wako na simu wanapiga picha, wengine wanachukua video. Sio mbaya, ukipenda unaweza piga picha, ukipenda unaweza chukua video, lakini tukimkaribisha huyu dada yake mdogo, sitapenda la kwamba mtu anampiga picha, manake sio kwa kupenda kwake azaliwe jinsi alivyo. Ni mwanadada mfupi kabisa, hata utakapomwona utakuwa na mshangao. Najua wengine watashika mashavu, wengine watashangaa, lakini kucheka ni kawaida. Cha muhimu ni la kwamba tunakuachia kalenda yenye iko na picha yao, uweze kwenda kuonyesha wengine la kwamba ulikuwa na wageni kama hawa wametembelea hapa, ili wapeane kalenda moja moja bure. Wanapeana kitabu usome, na ukiwa na bahati huyu dada ataweza kuwauliza swali. Baada ya huyu ndugu kupata t-shirt yake, ataweza kuwauliza swali, na mwenye bahati pia atapata t-shirt yake kama hii. Na ukipata moja kama hiki, unavaa hapa kama kila mtu anaona na macho. Kwa hivyo moja kwa moja, kwanza wacha tumkaribishe dada yake, umwone na macho jinsi alivyo. Hapa ndugu yangu ni furaha.